Ulikuwa unatumiaje matumizi ya much na many? Sasa twende tujifunze hapa. Tunatumia much kuzungumzia wingi wa vitu ambavyo havihesabiki. Mfano kusema how much water did you drink yesterday? How much love did you expect from your people? Unatumia much kuzungumzia vitu ambavyo havihesabiki. Unaona eh? Kwa unatumia how much kuzungumzia vitu ambavyo havihesabiki, kwa maana ya kiasi gani. Unaweza kutumia pia kutaja bei. Mfano, how much is this shirt? How much did you buy this phone? Kwa unaweza kutumia how much. How much did you pay for this house? Unaweza kutumia how much kwa tafsiri hiyo. Yeah. Tunatumia how many au many kutaja vitu ambavyo vinahesabika. How many people came yesterday? How many vehicles did you buy? How many houses do you expect to build in your life? Tunga sentensi hapo chini kutumia much na many. I'll give you the feedback. The focus here is to help you speak English comfortably just like you're a native speaker. I'm Yasin. Pretty ni neno ambalo tunalitumia sana katika mazungumzo ya Kiingereza, hasa katika casual situation kuzungumzia masuala mbalimbali. Tunatumia pretty kwa tafsiri ya kwanza ambayo ni very, ni sasa na kusema very. Kwa hiyo ukisema this is pretty good, sasa kusema this is very good. Ukisema this is pretty bad, sasa kusema this is very bad. Kwa hiyo unatumia pretty kwa tafsiri ya very. Pia unaweza kutumia pretty kwa tafsiri ya beautiful. Mfano ukisema my wife is so pretty au kusema my daughter is pretty, unatumia pretty kwa tafsiri hizo. Je, unataka kujua matumizi mengine ya neno pretty? Njoo kwenye kozi ya online ufundishwe Kiingereza vizuri kabisa hatua kwa hatua, lakini pia kama una mifano ya sentensi, tunga sentensi hapo chini. A lot of na lots of. Upi utofauti hapo? Twende tujifunze wote. Tunatumia a lot of kutaja wingi wa vitu visivyohesabika. Mfano kusema I will drink a lot of water today. Nitakunywa maji mengi sana leo. Kwa hiyo unatumia a lot of water. Pia ukisema we need a lot of money. We spent a lot of money yesterday. Umetumia a lot of money kutaja vitu ambavyo havihesabiki. Pesa haihesabiki, haina umoja wala haina wingi. Yaani pesa ilivyo ni hivyo hivyo kwamba ni umoja tu. Kwa hiyo hatuweki monies, tunasema tu money. Okay. Tunatumia lots of kutaja vitu vinavyohesabika, yaani ni vingi vikiwa vinahesabika. Mfano ukisema there were lots of people in the city hall. Unaona, unatumia lots of people. Pia ukisema there are lots of cars on the road. Unaona, umetumia lots of. Lakini katika Kiingereza cha kuzungumza ni bora kutumia a lot of hata kama vitu ambavyo vinahesabika unatumia kiujumla. Hiyo ni casual English. Mfano kusema there are lots of people in the city hall ni sawa na kusema there are a lot of people in the city hall, ni sawa kabisa. Lakini kwenye Kiingereza cha kuandika ni bora useme lots of. Unatumia lots of kutaja vitu vinavyohesabika na unatumia a lot of kwa vitu ambavyo havihesabiki. Tunga sentensi hapo chini kupima weledi wako kama umeelewa. Mimi nitapita kuangalia grammar yako na utakuwa umejifunza vya kutosha. Yasin. Maneno haya mawili yani yet na already yanawachanganya sana watu wengi. Sasa mimi kazi yangu ni kuweka mambo sawa. Twende tujifunze wote. Tumia yet katika mazingira ya kuonyesha kwamba jambo fulani halijaanza kufanyika kabisa. Hapa tafsiri yake ni bado, na mara nyingi hii inakaliwa na not na unaitumia kwenye present perfect tense. Mimi ndo nimekuambia, yani mimi ndo nimekuambia. Mfano wa sentensi utasema I haven't come yet. They haven't gone yet. She hasn't spoken English yet. She hasn't done the dishes yet. Unaona? Au ukisema they haven't got married yet. Unatumia yet kwa tafsiri hiyo ya bado. Tunatumia already katika ukamilifu, yani kuonyesha kwamba jambo limekwisha kukamilika kabisa. Hii tafsiri yake ni tayari, na unaitumia katika positive sentence. Unatumia sentensi zote ambazo ni za chanya, ambazo sio za kukanusha. Kwa mfano ukisema I have come already, au utasema I have already come. They have already traveled, au utasema they have traveled already, au utasema Salma has gone already, au utasema Salma has already gone. Kwa hiyo unatumia hivyo, tumia yet na already katika mazingira hayo. Tunga sentensi hapo chini kupima weledi wako kama umeelewa. Mimi nitaangalia grama yako. Naitwa Yasin, bingwa